Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imezungumziwa na watu wengi. Ni video ya Zari the Boss Lady akiwa na watoto wao ambaye ni Tiffah na Nillan. Lakini moja ya video hiyo bana imepostiwa katika peji mbalimbali za umbea akiwemo Mange Kimambi, Juma Lokole. Lakini Juma Lokole ameposti katika peji yake ya Instagram ya Juma Lokole na kuandika caption moja fupi tu ambayo inasema kwamba Zari anajua kulea watoto mashallah, akaweka emoji za makopakopa. Zari the Boss Lady bana anajua kulea watoto. Lakini moja ya video kama hii ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Zari the Boss Lady ameitumia kumnanga Zari the Boss Lady akizungumza kwamba Zari haja move on sijui nini, akimkumbuka Diamond anatumia watoto mtu unajua zile. Na sisi tukasema hebu tuwasogezee wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online watazame moja ya video hii hapa, afu tukirejea tunukuu kutoka kwa Mange Kimambi ameandika nini, amezungumza nini kuhusiana na tukio hili ambalo amelifanya Zari the Boss Lady la kuwa snap wanaye na kuliposti katika ukurasa wake wa Instagram. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunanukuu kutoka kwa Mange Kimambi.
Yo, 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 why are you giving your father's vibes with that face? And your sister's giving the same vibes this morning. It's giving father's vibes. Tiffah, come here.
Look at these ones also.
Latiti, come.
When did you guys do this one?
Come here, mama. You'll be giving father's vibes today. Move at the back. Move at the back. Not you.
No.
Balenciaga is cut. Put it down the way it's supposed to be. Down, bruh.
Look how skinny I am.
It doesn't matter.
I'm not fat like. Yeah, when you look through the vertical.
You're skinny. I know that's what every girl wants to hear, right? But I'm not just going to kill your feelings right now, so I'm just going to reserve my comments. Look at me. Okay. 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 Oh, okay. Okay.
Baada tu ya kutazama video hii hapo, nadhani umeitazama vizuri Tiffah, Nillan na mamao kipenzi wakiwa wana snap. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na kuandika hivi: Zari anavyojua kuwatumia watoto. Zari the Boss Lady anavyojua kuwatumia watoto. Zari anampenda sana Mondi na hata kuja kumove on, na hata kuja kumove on kamwe. Kwa staili hii, akiona Diamond yupo busy na mpenzi, anaita watoto, anawasnap ili Mondi aone kwamba amebleki family. Akaweka emoji za kucheka. Tukiachana na hayo, kwa mara ya kwanza tangu nione Tiffah anasukwa, leo ndo nimeona kasukwa nywele kapendeza. Oh, kwa mara ya kwanza bana Zari the Boss Lady toka Tiffah aanze kusukwa leo ndo kaona Tiffah amesuka akapendeza. Ni kweli Zari the Boss Lady haja move on kwa Diamond, bado anampenda kiukweli kweli. Hebu uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na issue hizo. Je, kweli Zari the Boss Lady kama alivyosema Juma Lokole anajua kulea watoto? Na wewe pia weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tutapitia komenti mbalimbali ambazo zimepostiwa katika page hizi mbili ambazo ni ya Juma Lokole na ya Mange Kimambi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kashajua udhaifu wa Diamond. Kashajua udhaifu wa Diamond upo wapi. So anatumia anamteka kisaikolojia, kwa hivyo ili aende Sauzi wakaendelee kulana kwa siri kama kawaida. Oh, kashajua udhaifu wa Diamond Platnumz. Anamteka kisaikolojia ili aende Sauzi wakaendelee kulana, ni waendelee kunyanduana we. Lakini huyu hapa naye alikuja akasema hivi, na wewe tumia wanao kwa baba yako. Oh. Na wewe tumia wanao Mange Kimambi. Na wewe tumia wanao kwa baba yako, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka hivi, akaandika komenti yake katika uwanja wa komenti na kusema hivi, watoto hawana filter kabisa. Kuna sehemu hapo Tiffah kasema I'm not fat like you. Oh, I'm not fat like you. Akaweka emoji za kucheka, afu akaweka ni dakika ya 0 sekunde ya 22, sekunde ya 22. Tiffah bana amesema I'm not fat like you. Oh, he. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, Da Mange huyu Mganda ni famous crush, Famous crush wako kabisa ka. Lakini huyu alikuja akasema kwamba ni kweli Da Mange huyu Zari the Boss Lady anawatumia watoto kama kigezo cha kumpata Diamond. Ni kweli haja move on kabisa huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani hao watoto hawajawahi vaa wakapendeza. Oh, yani hao watoto hawajawahi vaa wakapendeza. Hebu ona watoto wa mastaa wenzake, cheki watoto wa Mbeto, cheki watoto wa Oprah, yani wanapendeza haswa. Hebu Bituska punguza surgery, pendezesha na watoto jamani ka. Bituska punguza surgery, Pendezesha na watoto jamani, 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 jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, anajua kulea sana, hongera zake, Anajua kulea sana. Lakini huyu alikuja akasema hivi, ni rangi tu tofauti yao, Ni rangi tu tofauti yao. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka na kusema hivi, huyu mtoto anaenda sana gym, du, watoto wakishua bana. Yani Tiffah bana anaenda sana gym, watoto wakishua bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Nila ni mdomo Diamond mtupu, Nila ni mdomo Diamond mtupu, lakini watoto wazuri mashallah. Lakini huyu Tiffah mwili pia baba yake kabisa. Tiffah bana, inasemekana mwili ni baba yake kabisa. Hebu weka komenti yako hapo chini, wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.